Barabara kabisa watu wangu, Steven Mukangai Baba Nora, omwana wa Nora, man of tactics, nyoto kumemetuka na kocha klabu ya Shauri Moyo Ingotse, all time top scorer, na tunazidi kuangazia vitu vingi hapa katika Mukangai TV upande wa KTN News, na tunaangalia vitu vingi sana kwenye Radio Maisha, lakini kubwa tunazungumzia michezo, kandanda, volleyball, raga na mambo matukio mingi kimichezo. Na zidi kusubscribe, bonyeza pale usubscribe, mambo itakuwa mazuri kabisa. Na naye mgeni, najua wengi mngependa kujua ni nani, na tutazungumzia wiki ambayo wiki mbili zilizopita taarifa za kwamba Mkenya mwenzetu aliaga dunia wakati akipanda mlima Cheruiyot zimekuwa za kuvunja moyo. Na leo hii na rafiki yangu mmoja ambaye ana uzoefu ukipanda milima, amepanda mpaka ile Everest akashuka. Je, kulikuwaje? Na mpaka sasa Wakenya vijana ambao mngependa pia kupanda milima na ushauri kwenu. Kaka, karibu sana.
Asante.
Jina ni nani bwana?
Naitwa James Kagambi aka KG.
James Kagambi aka KG. Kile sio kilogram.
Ah, sio kilogram, ilitokana na jina Kagambi.
Hivi wewe ni mkwezi. Wajua Kiswahili unasema kwamba mtu anayekwea milima ni mkwezi ama mnazi. Wewe unapanda milima eh?
Ndio na kwea milima.
That's your hobby.
Yes.
Ni kitu ambacho umezaliwa ukifanya na pia unakipenda.
Nakipenda sana. Sikuzaliwa nikifanya, lakini as I grew up ndio nilianza kuwa na passion na nikaendelea.
Aha. Ulikuwa na passion na ukaendelea. Hii kazi labda kwa haraka haraka tu kwa kifupi, Mkenya ambaye anakutazama, anakusikiza, ulianza kukwea milima lini?
Nilianza hapo miaka 83
1983.
na bado naendelea. Cha kwanza naifurahia sana kwa sababu ina keep mwili wako fit vizuri sana.
Oh, what do you mean kuwa fit? Na huu wangu unaweza penda mlima huu?
Unaweza. Yeah, mtu yeyote, I believe anybody can climb a mountain.
Mtu kama ana condition zote za ugonjwa labda, wajua wengi wakipenda kupanda, kiweza kuta mtu ana matatizo ya moyo, mtu ana pressure.
Hamna shida. So far as you be open, you be honest. Mwenye anakupeleka umwambie nina shida hii na hii na hii. Kuna mtu anakuambia mimi siwezi aenda na wewe, lakini mimi ukija kwangu naweza peleka mtu yeyote. So far as umeniambia ni shida zako.
Oh, mtu anataka kuambia by the way mimi huwa na shida ya moyo, ama mimi by the way huwa niko na pressure, ama niko diabetic, ama mimi huwa na uoga. Unaambia, una muadvise.
Na muadvise kabisa kwa sababu I'm specialized na hiyo ndio inafanya ukitaka kukwea mlima, useme unataka kwenda Mount Kenya, tafuta mtu mwenye ana experience, mtu mwenye anaweza kukusaidia.
Umetaja Mount Kenya na nafikiri tunaweza anzia hapa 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 tu. Hapa Kenya kuna milima mingi tu. Kuna Longonot, kuna Mount Kenya, kuna Mount Elgon, kuna Kilimambogo. Labda hapa Kenya umepanda milima mingapi hapa Kenya?
Sio mingi sana hapa Kenya, lakini Mount Kenya yenyewe nimekwea zaidi ya mara 300.
Zaidi ya mara 300. Kupanda Mount Kenya kuna gharama?
Kuna gharama kwa sababu lazima ulipie. Kama hutaki kujibebea mzigo, utamlipa mwenye atakubebea, kuna mwenye anakupikia, kuna mwenye anakuongoza na kuna zile zinaitwa park fees. Alafu kama unaenda kufika kileleni kabisa mahali unatumia kamba, pia unaongeza kiwango kingine ambacho ni cha hali ya juu kulipia yule guide mwenye atakupeleka.
Na hili nalizungumzia mwenye ile guide ambaye anakupeleka pale juu, nafikiri kwamba itakuwa jambo la dharura muhimu ukimlipa pia. Kabla tuangalie Mt Everest ambaye sasa ina trend, ambayo mwenzetu alienda kurudi. Mount Kilimanjaro umepanda kama mara ngapi hivi?
Kama mara 200 mwaka huu peke yake nimeenda mara sita.
6 times this year.
Ndio.
So in your entire career umeenda more than 200 times.
Yes.
Experience imekuwaje?
Kila wakati nikienda inakuwa ni tofauti kwa sababu nikienda mlimani niko na watu tofauti tofauti. Tofauti tofauti. There's a lot of learning. The weather is different, ni tofauti. Kwa hivyo unajifunza mengi.
Unajifunza mengi, weather iko tofauti, unajifunza mengi. Na hili tulizungumzie ndugu, wiki mbili zilizopita mwenzetu amepanda Everest hakurudi, na ni kitu ambacho ilikuwa hobby yake. Wakenya ambao wanaomboleza hizi taarifa najua ulizipata. Ulizipokeaje hizi taarifa za mwenzetu kwamba Cheruiyot alipanda hakurudi?
Kwanza naomba nitume rambirambi yangu kwa familia na wakweaji wote wa Kenya na Kenyans wote.
Familia, naam.
Mimi nilikuwa najua, sikujua wakati alianza ama wakati alikuwa na hiyo ndoto.
Na sikujua wakati alipoanza kwenda kwa mlima, nilijua tayari amefika base camp, na wakati nilimpata pale, si kwa ana kwa ana, lakini kwa Facebook, nikamuomba awe very very careful. Na hata wakati alianza kwenda kileleni, nilimwandikia nikamwambia, ukiona imeshindikana, tafadhali uko na oxygen, mlima utakaa, lakini wewe unaweza enda.
Enda.
Kwa hivyo tumia oxygen urudi, ujaribu siku ingine.
Oh, yeah. Oh. Ukipanda ukiona inashindikana, unaweza weka oxygen na urudi. Si lazima umalize.
Ndio. Inategemea na ujuzi wa mwenye mko naye. Mimi tukiwa naye tunaenda mlimani, alafu uzidiwe, nichukue oxygen nikuweke, siwezi kukubali uendelee, mimi nakurudisha. And that is my policy.
Na nikilazimisha nitaka kwenda.
Ukilazimisha tena hatuko pamoja, lakini huwezi kwa sababu tayari kabla tuende mlimani mimi nakukalisha chini na kuelewesha na kuambia what the outcomes might be. Na nakwambia there is a time nikisema we are turning back, that is what is going to happen.
Umewahi panda na mtu akakataa, akawa mtundu amesema nataka kuendelea na umemkataza.
Kuna watu hufanya hivyo, lakini kama nishamwambia hata achukui hatua nyingi, hata yeye anakuta kweli hapa kuna kitu, unamshusha, kumpeleka hospitali, anakuta alikuwa amebakisha hivi kuondoka.
Kwa hivyo mnakaa na kuwa saa ndio mnaenda tena wakati mwingine.
Anaweza enda pumzike, lakini sio siku hiyo, tuseme wakati mwingine. Ndio. Kuna watu wanapata hao magonjwa wa mlima haraka sana, na kuna wengine hawapati, lakini pia kuna watu ambao wanapata kwa sababu ya ile speed anatumia ama kukosa maelekezo mazuri kutoka kwa mwongozi.
Hivi tunavyozungumza, tuzungumzie Mt Everest. Ulipanda Everest ukarudi, ulipanda lini?
Nilipata mwaka wa 2022 nikiwa kati ya grupu ya kwanza ya Waafrika wa kwanza kuwa kuji organize kwenda Everest. First Africa, first black expedition to Everest.
Everest. So we can say wewe ni Mkenya wa kwanza kupanda Everest.
Mimi Mkenya wa kwanza kupanda Everest.
No doubt.
No doubt. Hata mi I can easily say that I'm the first East African, kwa sababu wale wengine najua East Africa wamefika juu ni residents. They are not citizens. And I usually am proud by saying I think I'm the best mountaineer in Africa.
The best in Africa, not East Africa.
That is my belief. Yes.
Na hivi najua Wakenya wanakuangalia, hata serikali inakuangalia na itakutambua wakati mmoja, inshallah kwamba you're the best in Africa. Hivi kwenda Mt Everest kuna gharama?
Kuna gharama kubwa sana, inategemea na kampuni ile unatumia, inategemea mko watu wangapi, inategemea nani anakupa mtaji. Kama sisi tulikuwa watu 12 na kila mtu average ilikuwa ni 10 million Kenya shillings.
Kwa hivyo ulilipa 10 million kupanda Mt Everest.
Yes, and that is not enough kwa sababu kuna ile practice, kuna air flight and all that not included.
Najua mnamtazama nafikiri jamaa, mimi nilikuwa nafikiri kwamba mlima unaweza amka upande leo na urudi jioni, lakini inakuwa ngumu sana. Kupanda Everest ilikuchukua siku ngapi?
Sisi ilituchukua siku 45.
45 days.
Ndio. Lakini kwa mimi hiyo ilikuwa sio, that's not the longest expedition I've done. I've gone for 80 80 days.
80 days. Mlima gani huo?
Ilikuwa kule Patagonia, South America.
Ndefu sana.
Ndefu sana na uko kwa barafu, hakuna miti, hakuna nyasi, hakuna, yani barafu ndio kila kitu. Ndio, sisemi ndio chakula, lakini hapo ndio unaenda choo, hiyo ndio unatumia kama maji, kila kitu.
Hiyo barafu.
Ndio.
So mwili wako inafaa tu uzoea mambo.
Unazoea kabisa.
Na hivi ukiangalia Mt Everest ambayo ulipanda 45 days, ilikuwaje? Unaangalia mwenzetu ameaga dunia huko juu, yeye ndio mtu wa kwanza kuaga dunia ama kuna wengi wameaga dunia ukiwa huko juu?
Sio wa kwanza tangu miaka nyingi iliyopita. Kama mimi nilipoteza marafiki hapo mwaka 96, na huo mwaka ndio ulikuwa mbaya zaidi katika Everest. Nafikiri tulipoteza about watu 15. Mwaka 2019 pia tulipoteza watu wengi, mwaka jana tulipoteza watu wengi, mwaka huu pia tumepoteza watu wengi, sio Kirui peke yake. Na hiyo ni hali kwa sababu kama nilivyosema, kulingana na mwili wako na uzoefu, unaweza enda ukawa hausikizani na ile hali ya kule.
Ama kuna wakati mwingine inakuwa ni accident, umeanguka kwa crevasse ama kamba yako imekatika. So there is many causes of death.
So wengi wamekufia huko juu na mili bado iko huko juu.
Miili bado iko kule, lakini kwa sababu kulingana kwamba glacier ni dynamic, zingine huwa zinashuka polepole, hata huwezi ziona tena kwa sababu zinakuwa covered na snow, na hiyo season nyingine unaenda unakuta hakuna, lakini kuna zile unakuta.
So si guarantee kwamba mwili penye ulianguka utabaki pale forever.
Hapana, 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 sio guarantee.
Utashuka polepole.
Unaweza shuka polepole, ingawa kama alikuwa attached kwa rope, unless atolewe kwa hiyo kamba ama hiyo kamba iponyoke kutoka kwa barafu, atakaa hapo.
Oh, hiyo kamba huwa ni strong, eh?
Inakuwa ni strong, lakini baada ya muda, maybe mwaka moja, miaka 2, inaanza kuoza.
Anza kuoza. Na hii kamba ni expensive kununua
Very expensive. Kama zile sisi tunatumia kwa mawe ni kama 30,000, 40,000 kwa kamba moja.
za Kenya.
Ndio,
Oh, niingie mfukoni nitoe 30,000 nalipa kununua kamba.
ndio, ndio kabisa. So that is your safety.
That's very expensive, eh?
Yeah.
So kila mtu ana kamba yake.
Sio kila mtu ana kamba yake. Hiyo ndio kitu ingine inaleta utofauti kati ya Everest na milima zingine.
Mnatumia tu moja.
Nikienda milima mingine najisikia kweli I'm doing mountaineering. Everest sioni kama it's real mountaineering because everything is set for you. Kwa hivyo kamba moja ndio inatumika na kila mtu.
Oh, washafanya setup.
Ona fanya setup. It takes a whole month for the ice doctors to set up themselves.
Let me ask you. Mimi nitaka kupanda Everest, sitaamka na kuanza kupanda leo.
Hapana. There is a lot that goes into that. Well, kwanza ni lazima upange a year before uanze kulipia ile tunaita permit. Permit mtu mmoja ni kama 1.5 million ya permit peke yake.
Za Kenya, za Kenya.
Hiyo inaenda kwa serikali. Alafu utafute ile kampuni itakupeleka. Kwa hivyo within one year. Lakini kama hutaki kujihusisha sana, unaenda kwa kampuni unawaambia, "Mimi nataka kwenda Everest next year, mniambie ni pesa ngapi, kila kitu mnifanyie." That is the easiest way.
Wanakusaidia kila kitu, wewe tu unaenda na ukuna.
Wewe unaenda unaendelea, lakini pia kuna ule utayarishaji wenye utasaidia mwili wako uweze kuzoea. Kuna watu wanaanza ni kukimbia, kuna wengine wanafanya other exercises that are hard. For me, I didn't have to do that because mountaineering is my career and I'm walking every day. And if you ask me, how do I prepare to go to a mountain? I say, you go for a walk. Some people watakwambia ati sijui ufanye ma gym nini. Me, I say go for a walk.
Just go for a walk. Na hili nafikiri wengi pia unajiuliza, tukimalizia malizia, inakuwaje mwanzo unapopanda huu mlima una matumaini ya kurudi ama una matumaini ya kurudi?
Unajua inategemea kama tuseme ujuzi Everest.
Kwa mfano Everest,
Unaenda ukijua unaweza enda usirudi ama uende na urudi. Ni kama driver. Kuna wale madereva wana ujuzi, anajua mimi hapa naweza enda na speed ya hii na nitaweza kwa sababu nimezoea na I know what to do.
madriver, eh.
Hata kwa mlima ni hivyo. Kuna wale watu hata kama mimi wakati nilienda nilijua naweza enda nisirudi, but I had a lot of confidence. I was prepared. I have been a mountaineer for many years, so it wasn't a problem to
So upande kwako ulikuwa umeshazoea kwamba ilitokea.
me.
Hii mili tunajiuliza, mbona unapokuwa pale juu umesema katika ukipanda umeona mili mingi na iko pale, wengi watu wamekufa wamebaki huko. Mbona inakuwa ngumu kushikisha mwili kutoka Everest?
Ugumu ni kwamba uko juu sana. Sisemi ati in general ati Everest mwili huwezi tolewa, unaweza. Camp 1, camp 2, kabla hujafika camp 3 uko sawa, lakini after camp 3 it's so high, hata helicopter ni gumu sana kuenda kutua pale kuchukua mwili. Ili mtu aweze aende akachukua huo mwili, ni lazima ufikirie wewe mwenyewe. Mimi nilienda na 45 days. Unakaa hizo 45 days ndio you acclimatize mwili wako uweze kufika pale. Kwa hivyo wenye unatuma wakachukue wanahitaji hizo siku, na kwa sababu ilifanyika hapa mwezi wa 5, watu wangeanza watumie siku 45, by June hata wajaanza kufika kule juu and already it is too dangerous. So hata ukisema, ukiinsist unataka mwili wako, labda ugojee next year in April ndio watu wawe seasoned waende, na wanaweza enda wakute hata mwili ya huko tena, depending on the amount of snow that fell in winter.
Najua mna maswali mengi mnajiuliza na mtampata James Kagambi pale katika Facebook page. Just follow him na mtaenda hata katika inbox, atakusaidia kujua mengi kuhusiana na ukwezi wa milima. Amepanda milima mingi, si Everest peke yake, na kwa mwenzetu ilikuwa ni bahati mbaya, ni kama umepanda gari upata ajali imefanyika, utaendelea na safari tu. Wakati ukifika Mungu ana njia zake za kufanya mambo. Na hivi nikuulize, labda Mkenya ambaye anakusikiza, kijana angependa kufanya kazi kama hii yako, unamshauri nini?
Mi namshauri kitu cha kwanza ni kuanza tu kujipa ile moyo na uende mlima mmoja. Alafu ukifika uone mwili wako vile umebehave. Na pia kwa watu wasiogope kwa sababu vitu zimefanyika mlimani. In fact, what I say is, nikiwa Nairobi hapa kwa street, I'm in more dangerous location than being on Everest.
Zone ndani
The chances of me dying in the streets here in Kenya are higher than when I'm on the mountain.
is high mountain.
Yes.
So umesema kwamba mountain is the best place to be.
Yes, mountain is the best place to be for a lot of things. Social, mental health, ni mahali unaweza unaondokea, hauna simu, hauna nini, you have time to think, you have time to meditate. People actually, when they go to mountain, when they come back, you feel born again.
Hauna pressure, hauna kichwa mara uingie Facebook, uingie WhatsApp upate message. Freestyle.
Hapana, hapana. Na ukienda kule, ujiondolee kila kitu. Nimetoka nyumbani, siangalii nyuma. I don't want to know what is happening there. Unaenda unakaa vizuri, unakula vizuri. Hata kuna wakati mi naenda mlimani alafu naongeza weight.
Oh, ukienda huko unapata kwa sababu umerelax.
Yeah, nimerelax kabisa. Alafu unafika huku chini watu wanaanza kukuchocha. Unasikia wacha nirudi huko nikakaa.
Umefanya miaka mingi sana, over 30 years by the way. Na ni kitu nafikiri labda kustaafu hivi karibuni.
Kustaafu, hizi vitu ukizoea kufanya kama kwa ukweli, sasa hivi nimetoka Kilimanjaro last week. Within the next 4 days magoti yangu itaanza kuniletea shida. Inaanza kuuma. And until I go back to the exercise again, then they are normal. Without, naona nikikaa mwezi mmoja sitatembea tena. I'm just used to that.
Hivi ulipotoka Everest ya 45 days, magoti ilikuuma sana?
Haikuniuma kwa sababu I was very, very, very careful. In fact, mbele ya niende Everest, I went to a doctor in state and I was told, do not step with that right knee. You're supposed to be, your knee needs to be restructured, to do what we call knee replacement. And I was advised, na nikasema, I'm going to Everest. And the doctor said, looked at me and said, are you crazy? You can't do that with that knee. I said, that's what I'm going to do. And I did it. It's still there.
Using your right knee.
Yes.
Ilifaa replace.
I haven't replaced it.
Lakini sasa uko tu sawa.
Niko sawa. Inauma wakati mwingine, wakati sifanyi exercise.
So ukifanya mazoezi uko sawa kabisa.
Nikifanya mazoezi ndio nauma sana.
Usipofanya ndio unaumwa. James Kagambi unampata pale katika Facebook page na pia atakuwa naye katika Radio Maisha. Nilivyokuambia kwamba hapa tunapiga shughuli kote kote, Radio Maisha, KTN, unapata vibes, spice kote, na amezungumzia haya ambayo wengi mngependa kuwa wakwezi wa milima, mngependa kuwa mountaineers, wale ambao mngependa kupanda milima, na sana ujumbe wake umefika na wengi mtajifunza kutoka kwake. Anafunza hapa Kenya. Una shule ama mtu akitaka kujifunza anakupata wapi?
Hatuna shule, lakini ukinitafuta ninaweza kupatia directions and ideas. But in Tanzania we have a school, and then we are situated in Chile, we are situated in USA, India, many countries.
So hivi mimi nikitaka kujifunza, kwa sababu mpiga picha wangu hapo Walter Kinjo pia angependa kupanda milima, awe na budget ya pesa ngapi labda ndio aanze hii kazi?
Kwanza inategemea ni mlima gani unaenda. Sasa hivi naweza sema ule mlima wa juu sana wenye unaweza afford kwanza ni Mount Kenya before you go to Kilimanjaro. Kilimanjaro is a bit expensive, lakini Mount Kenya offers a cheaper way.
So nikitaka Mount Kenya labda nianze ku prepare for how long, muda gani, nianze lini na roughly niwe na budget ya pesa ngapi?
Nasema 100,000 would be comfortable, lakini kuangalia juu ya exercise kama vile nilisema, inategemea nani anakupeleka na nani anakuambia na umefikiria utaenda lini.
Okay.
Je, unaniambia unaenda mlimani, unaenda next week? Kama ni hivyo, hata usifanye exercise, kuja tuende. Kama utaenda maybe after 2-3 months, saa hiyo naweza kupatia zile exercise unaweza fanya, because you don't want your muscles to be so tired and not relaxed by the time you hit the mountain.
Kupanda mlima kuhitaji gym?
If you are a gym user, it's okay. But But sio ati usikie unaenda kwa mlima next week ukimbie kwa gym, utajiua.
Utajua.
Ukienda kule your muscles will be so hard. I've had cases where somebody passed away just because of that.
Tutamsikiza na Majaliwa weekend hii katika kipindi cha Radio Maisha Danadana Viwanjani. Mtamsikiza Papa James akizungumzia ukwezi wa milima, passion yake na serikali ambayo mnamwangalia sasa, waziri wa michezo Ababu Namwamba. Huyu ni mtu ambaye the best in Africa, not only in Kenya. Mtu kama huyo mkimtumia, you can make good use of him, asaidie vijana. Hata Kenya tu na chama cha mchezo wa ukwezi wa milima, kuwe na federation, watu wasaidike. Kwa hivyo stay tuned, subscribe, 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 na kisha tutakuwa nasemezana kwa kina zaidi hapa hapa Mukangai TV, bila kusahau pia kuzungumzia KTN News na Papa Jeff Mogire.